مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya wakati wa ibada ya Ijumaa kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa naye anatupenda sana. Siku hizo alionekana Mtume na huzuni usoni mwake, akaulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, tunakuona umekuwa mutawasir al-ahzan, uso wako umejaa stress. Le ya Rasulullah, kuna lipi tukuliwaze? Jamban ala jambi, tupo na wewe jinsi ninavyokupenda. Akasema, qalbi, kwa sababu moyo wangu mimi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu sasa hivi unawaza vipenzi vyangu. Hakuna siku alioshtuka sahaba kama siku hizo, kwamba siku zote tuko naye, alafu kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Je, sisi sio katika vipenzi vyake? So kila mmoja alikuwa anajaribu kutafuta nafasi ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, walasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi hatuingii katika vipenzi vyako? Akamwambia, antum mashabi, nyie ni sahaba zangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni watu wangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni hapa. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Nyie mnaniona, lakini wao Wakakusanyika katika Ijumaa kama hivi, wanaingia katika fungu alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, wanaamini ghaib pamoja na kusimamisha sala. Haulai au ulaika, watu hao, mahma kana, popote watakapokuwa, ulaika Muhammad, ulaika ahbab Muhammad ibn Abdullah, ndo vipenzi vya Mtume Muhammad, na bila shaka ndo mimi na wewe na yule pale. Na hata katika hadithi ambayo washawahi kuipokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, lakini mufassiruna wengine wanasema shajaratun min ashjari janna, ni mti mzuri wa matunda na kivuli peponi. Atapewa nani kongere hiyo? Liman raani wa amana bi, kila aloniona akaniamini atapewa tuba. Lakini akaendelea kuhesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba, kwamba mara hizi atapewa nani? Liman amana bi walam yarani, kila aloniamini na ile hali hajaniona. Nasaha yangu ya pili, tukaze buti kupupia na kupata ushabiki wa asunani Rasulillah, wa mwendo wa Mtume Muhammad. Tumfuate Mtume maeneo sita. Sehemu ya mwanzo tumfuate kauliyan, yale aliyoyasema yote tushindane kwayo, na kashasema nifuateni kwa kadri ya istitaa zenu mnavyoweza. Huyo akitekeleza suna ile, wewe ukifanya hivi hakuna kubezana, kila mmoja ndio istidadi yake. Huyo aliweza kufuga ndevu, lakini kanzu ilimshinda. Huyu kaweza kanzu, lakini ndevu imemshinda. Mpongeze kwa hilo, kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini kina thamani kubwa, na hata kile kikubwa hakitoshi. Na sisi hatujamuona bwana mkubwa Rasulullah, tunafuata tu makayalati, tunafuata tu maandiko haya yalokuwepo katika as-sahaif, lakini tuna fikra kubwa. Fikra yetu kupitia misahafu hii, vipi tutafanya fikra ile dini ndogo iliyokuwepo ndani ya maisha yetu, vipi itahifadhika, na ile kubwa ya wenzetu mpaka kuuliwa kwa ajili ya dini, vipi angaa itarudi kidogo kidogo ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tumfuate Mtume tunavyoweza, kauliyan. Mbele ya kauli ya Mtume sisi hatuna ziada, na mbele ya kauli ya Mtume unatafuta kupotoka. Akisema ndo kishasema. Kwanza akisema yeye ndo kasema Allah, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Waumini wa kweli hawana khiari, Allah na mtume akishasema ndo wao wanaingia uwanjani. Sehemu ya pili tumfuate amaliyan, aloyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni mapenzi. Man ahaya an sunnati inda fisadi ummati, atakayehuisha mwendo wangu zama kama hizi, faqad ahabbani, kwa mwendo wangu mmoja tu amenipenda kweli kweli. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, atakayenipenda kwa kutekeleza, kumsifu na kumfuata na kutekeleza, atakayenipenda nitakuwa naye peponi. Hizo ni promises za Rasulullah. Kwa hiyo alichokifanya tukifanye nasi.
Sahaba ridwana alaihim ajmain walikuwa watu wa ajabu. Kanu kama antum, walikuwa kama ninyi, wakicheka kama sisi, lakini ndani ya mioyo yao mna imani kama milima. Mutabaa, kumfuata Mtume ilikuwa hana maskhara. Ilikuwa zama hizo Rasulullah alipita sehemu kuna jani la mti au kuna mtawi wa mti akainama, na sahaba mwingine alipita mbali kule akarudi naye akapita pale pale Mtume ili ainame apate sunna hiyo. Baadaye Mtume kisha kufa, mti ushaondoshwa, bado sahaba wakipita sehemu ile wanainama, afu wanaulizana, mbona hamtuulizi? Mbona tunainama? Hakadha sehemu hii aliinama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sisi ni Waswahili, wala hatuna ustaarabu wa ndevu, makanzu, lakini tunazivaa kwa sababu alivaa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Ni kipenzi chetu. Nahnu shaqun nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina. Tumfuate tikrariyan pia yale sahaba zake wema walitekeleza, basi na sisi tufanye mwendo wa masahaba, kwa sababu hatuna kiigo zaidi ya hao. Sehemu ya nne ya kumfuata Mtume fi suratihi, ile shakli yake Mtume. Ukimtizama utosi mpaka unyayo, basi na wewe jilazimishe ufanane naye Rasulullah. Kama alikuwa anashika bakora, basi na wewe na bakora. Iktahala Rasulullah, akipaka wanja, basi na wewe na wanja. Akivaa kanzu, basi na wewe. Hata mtu akikuuliza, make watu wana sare zao, wewe ni askari wa nchi gani wewe? Jeshi la Tanzania uniform yako, jeshi la Kenya, jeshi la wapi? Wewe sema mimi ni askari wa Mtume Muhammad. Mtu lazima kumathilishe tu na Uislamu vile unavyoonekana. Sehemu ya pili, baada ya suratihi fi siratihi, tujilazimishe na mwendo wake Mtume. Mtume alikuwa akioa, na wewe unaoa vipi? Au ndo siku ya ndoa, funika haramu, funika kombe, mwana haramu apite, mambo mengi hayamo hata katika sheria. Lakini useme bora nikose mke, lakini sheria ya dini ifuate vile vile. Nataka nitie baraka, ndoa yangu iwe kama ndoa ya Mtume Muhammad. Ndoa ya Muislamu haiwi kama ndoa ya mtu Yahudi. Lakini kuna kufiliwa. Mtume kafiliwa mara nyingi. Alihuzunika vipi Mtume? Alizika vipi? Sio ukifiliwa mida mnimke ushapagawa, yani pale pale kwenye kufiwa chuma thawabu za mwendo wa Mtume Muhammad. Lakini muhimu zaidi, wa fi sariratihi, jambo la mwisho, ukereketwa wake, uchungu wa moyo wake. Itapendeza ikawa furaha yako ndo furaha ya Mtume Muhammad. Itapendeza huzuni yako iwe ndo huzuni ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiumia akiona mapungufu ya dini hii inaenda sivyo. Alikuwa akifurahika akiona maendeleo ya Uislamu, na imani kwa ujenzi mlioufanya huu, angekuwepo Mtume Muhammad hai, angekupeni hata salamu zenu kwamba Waislamu wa Mabibo mmejitahidi, na haya ndio mambo Mtume anayoyataka haya. Sanjari na hayo, pia tuwe makini na nasaya zake. Nasaha zake ni nyingi sana ametupa, na leo tuchukue wasia mmoja tu ambao Mtume ametuhimiza, birrul walidain, kuwatenda wema wazazi wawili. Khutba ya leo itakuwa fupi tu hapa kwenye wazazi wawili hapa. Ukiingia ndani ya Suratu Baqara, na sura ni nyingi, sio hii tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husnan wa aqimu sala wa atu zaka. Hebu tuyahesabu haya mambo. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah, la kwanza. Wa bil walidaini ihsana, la pili. Wa bil walidaini ihsana, Haya mawili kwanza, hayo mengine tuyaache. Ina mambo kama sita aya hii. Kwa kawaida watu wa tafsiri wanatufundisha mambo, yani ulama utafsiri wanasema ukiona aya imeeleza mambo mengi, basi angalia kile cha kwanza kile. Kama imezungumzia kwa uzuri, kitakuwa kizuri kuliko yaliyofuatia yote. Kama kimezungumzia kwa ushari, basi ni shari kuliko yanayofuatia. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la mwanzo alosisitiza kwa watu ni tauhidi, ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Katika sura Bani Israili imekuja tena huko huko. Na hapa napo, idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Mola wako kashatoa maagizo hayo, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah abudiwe, ndo msingi wa mambo yote, mtu awe mwenye kutenda ibada bila ya khiari. Lakini hapo hapo wa bil walidaini ihsana. Wallahi kuna jambo kubwa hapa. Aya ya kwanza tuloipata ni hii. Aya ya pili tumeipata kule katika Bani Israili, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Keshapitisha hukumu Mola wako, maamuzi yashapita, saini ishagongwa kwa nguvu, mhuri umepita. Allah anatangaza hakuna ruhusa ya kuabudiwa yoyote isipokuwa yeye peke yake. Alafu la pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe ihsani. Kuna mafungamano gani kila tukipelekwa kwenye ibada na tauhidi? Ina maana tunataka kuambiwa hii misikiti tumeijenga lengo kumwabudu Allah. Basi ina maana baada ya kujenga msikiti ndo la ilaha illallah yenyewe, kinachofuatia tena kabla ya kwenda Maka, sijui kabla ya kubeba mayatima, sijui kabla ya kudili na maskini, sijui kabla ya kumtizama mke. Kwanza kabisa baada ya mambo ya kimsikiti ni first class. Second, jambo la pili, hakuna lolote, wazazi. Mpaka tukiangalia katika sura Luqmani kuna neno kule Allah anasema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Aya zimekuja kwa taalamu ya hali ya juu na tafiti ya hali ya juu. Hembu mkumbukeni mzee mmoja anaitwa Luqman al-Hakim, sura ambayo imepewa jina lake. Siku hizo akiwa anaongea na mtoto wake akimwambia ya bunayya, yani bunayya ni tasghir, ni kumdogesha, we kitoto changu, lakini kumdogesha kwa mapenzi, sio kwa kejeli, sio kimepita kijamaa kidogo kidogo, kitoto changu, usije kumshirikisha Mwenyezi Mungu, usije. Ile ni story ile. Qur'ani ina mafungu matano. Fungu A, at-tauhid wat-tabshir wal-indhar wal-qasas wad-dua. Fungu la kwanza tauhidi tupu, kuna aya zaidi ya 700 tauhidi, tauhidi, tauhidi. Fungu la pili habari za pepo. Fungu la tatu habari za moto. Fungu la nne qasas, historia. Na historia za Qur'ani za kweli, na historia za Qur'ani huwezi ukazipata Google wala katika intaneti yoyote. Ni historia kabla hata hizo intaneti hazipo. Qur'ani ina detail ya kila kitu. Hapa kuna historia hapa inatuelezea Abdun Habashi, mtu mmoja wa Habasha mwenye hekima na busara, akiitwa mzee Luqman al-Hakim. Siku moja alikuwa akiongea na mwanaye, Allah fundi wa kusimulia jamanini. Akamwambia mwanaye usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea na ile historia ya mzee Luqman. Anatiririka na story kama ile, afu katikati akapenya maneno wala hajayasema huyo mzee Luqman.
Kasema mwenyewe Allah, wawasaina linsana biwalidaihi hamalatuhu ummuhu wahanin wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidaika wa ilayya almasir. Haya maneno haya hakuyasema mzee Luqman, kasema yeye Allah, kasema yeye Allah. Alafu aliposema maneno kama hayo, tunamuhusia mwanadamu kuwafanyia ile ile ihsan, wala si taa, ile ile ihsan wazazi wake wawili, hasatan mama yake kambeba tabu kwa tabu, lakini Allah akakumbuka wafisaluhu fi amain, ile mida ya muhanga ya kunyonyesha miaka miwili mfululizo. Kwa kitendo hicho, anishkurli mun'imil awwal, salamu zangu namwomba binadamu anishukuru kwa sababu alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Kwa sababu binadamu alikuwa tone, hakuwa chochote, maji madhalili. Mimi nikamfanya mtu, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Tone tukalitia macho, tone tukalipa masikio, hakuwa chochote wala mtakushia. Baadaye nikamjalia akawa mtu kamili. Hebu mtizameni leo Othman Micheal yupo kwenye mimbari, hata ukimfananiza na lile tone wallahi huwezi amini. Mtu alikuwa tone, leo anafanya mambo yake, yupo kwenye mimbari safi kama hii. Hapa kuna kitu. Mwenye element ya hekima, Allah asema anishkurli, hembu atenge muda asiwe na maneno mengi. Anishukuru mimi mun'imil awwal, nilimneemesha mwanzo. Kisha haikuishia hapo, wali walidaika. Hapo hapo Mungu akasema na wazazi wawili. Hebu angalieni jamani vironzo hivyo. Mi kwa haraka haraka sijaona, kwa haraka haraka sijaona. Najua mtume anapendwa sana na Allah. Kwa haraka haraka sijaona, lakini mkitafuta mweza mkapata mkanionesha. Sehemu Allah anasema nishukuru mimi, alafu kamshukuru na Mtume Muhammad kwa sababu ni kipenzi changu. Nishukuru mimi, alafu kamshukuru na mzee wako Ibrahim kwa sababu kazaa mitume. Nishukuru mimi, sijaona. Lakini nimeona sehemu kwa haraka shukurani zake Muumba kaziweka karibu na shukurani za wazazi wako wawili. Hapa sisi pia tunasema kuna jambo. So Mwenyezi Mungu hunena kwa hekima na busara. Ukiwa na macho ya nyanya utashindwa kuvuna, lakini ukiwa na tawila alfikra, tawila almada, yale macho ya mbali, kuna kitu utakichuma hapa. Allah ndo bosi, ndo raziq. Lakini waja'alna likulli shay'in sababa. Hao wazazi wawili kuna kitu hapa. Nikimaliza kwenye hutuba ya Ijumaa nitakusomeeni aya ya mwisho inasema, ibadallah inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wal ihsan. Tasema hiyo, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni uadilifu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Wanawake wawili, mmoja ana watoto 10, mmoja ana mtoto mmoja. Usawa utampa huyo 10,000 ya matumizi na huyo 10,000 ya matumizi. Huo ni usawa. Lakini uadilifu, yule mwenye watoto wengi utamuongezea. Uadilifu umeamrishwa. Ndio maana watu walosilimu zamani, Mtume katika mgao akawa anawazidishia katika vita vya Hunaini, wengine wakalalamika, kumbe Mtume alikuwa akitumia uadilifu. Huyu Muislamu mpya kumjenga imani ni mzidishie zidishie. Huyu mzee wa mihanga ashazoea imani inamtosha, nimpe kidogo. Adala, uadilifu. Lakini wal ihsan, ihsan ihsan ni kitu gani? Ndio iloamrishwa kule kwenye aya. Kuna taa na kuna ihsan. Mzazi wako akikutuma kitu, akikuomba kitu, niko kijijini mwanangu, mambo yangu si mazuri, tunakuomba ututumie angalau hela ya mbolea. Taimu ile ile ukimtumia, hii ni taa, wewe ni mtiifu. Na usione hapa mjini watu wanateleza baba.
Wameshusha majumba makubwa, wana magari, wanatesa mjini, wana waka waka, wana meremeta. Kilichowafikisha hapo ni taa tu. Hakusema kitu chochote mzazi wake, hana kauli ya pili, anatekeleza. Ningekupa lakini mzee wangu kahitaji hichi, hapo hapo anampa. Kwa kitendo hicho watu hawa hufanikiwa sana. Lakini Mungu anataka tufanikiwe mara mbili zaidi. Yeye hakutaka taa kwa wazazi, akataka ihsan. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hii ihsan, ihsan inazidi taa. Ihsan ni kufanya kitu ambacho mzazi wako hata hajaomba. Kwa wazazi msifanye taa mpaka akuombe. Kwa nini? Ndo kukosa shukrani kwenyewe. Lakini kumshukuru mzazi, sehemu ya kwanza ni kufanya ihsan. Na ukifanya bahthi, tafiti, watu wengi, acha hiyo taa, ihsani hatujafanya kabisa katika maisha yetu. Hujawahi kumsurprisisha mzazi wako kwa simu ya milioni hiyo, nimekutumia simu. Lakini mwanamke mara nyingine hata huna ndoa naye umemfanyia surprise. Yaani ukisikia leo na kusurprisisha, ni rafiki, ni mke, ni mtoto. Hebu tuambie ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, lini ulimsurprisisha mzazi wako na jambo mpaka akashukwa na machozi? Mnajua gharama ya machozi. Wajua mzazi wako ukimsurprisisha mpaka akalia kwa furaha ile, tone moja la chozi la mzazi linashuka na matirioni ya rehma na baraka. Lazima ufanikiwe mjini hapa. Lakini watu wengi tumefungwa mikono kwa sababu kwanza hatuna radhi na wazazi. Yaani nisikudanganye ndugu yangu, kama unataka kufanya partner business, biashara, kama unataka kuoa, hakikisha usimuoe mtu ambaye ana laana ya mzazi wake. Usimuoe mtu ambaye ana lawama ya mzazi wake, huwezi kufanikiwa. Ndoa nyingi hazidumu, zina matatizo. So huyo binti uliomuoa ana lazibaya ya mzazi wake, hana radhi njema na mzazi wake. Hakuna jambo zito kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sayyidina Jibril ndo anasema, alafu mtume anaitikia amin, dua imeombwa. Anasema raghima rajulu, mtu binadamu akiteleza, akidondoka, akipiga sura chini, amedondoka kwa udhalilifu mkubwa. Sasa mtume anasema amedondokea pua, ameaibika. Watu wa sampuli tatu. Akasema yule mtu ambaye man adraka Ramadhan, akafanikiwa kufunga Ramadhani eti mpaka ikaisha, hakusamehewa madhambi. Lakini akaja tena yule ambaye utatajwa mbele yake asikutakie rehma. Kisha akasema man adraka abawaihi, yule mtu ambaye atapata fursa akaishi na wazazi wake wawili, baba na mama. Nisikilize maneno mazuri ndugu yangu Muislamu. Akapata nafasi, sio yatima kama sisi, ana baba ana mama, alafu mpaka wale wazee wakaondoka duniani, hasa hakupata radhi zao. Mtume anasema huyu amechemsha, huyu ana balaa, huyu ana moto wa sehemu mbili, atawakiwa na moto duniani. Ndio maana hapo ulipo huna hata mke, una madeni kama yote. Ukilala usiku unawaza madeni. Mtu mwenzio akishika hata bodaboda anafanikiwa, we hata kiwanja ununui. Kila unachogusa majanga, matatizo, kesi, matatizo yanakuandama mpaka inafikia stage unasema sijui nijiue, sijui nijimalize. Kumbe maskini hukumjua mchawi wako ni nani. Mzazi. Mzazi alivyokuwa muhimu, watu wa sheria wanasema hata ukiongozana naye itabidi ubaki nyuma yake, unamgadi mzazi. Mzazi alivyokuwa ni wa thamani, hata ukimtizama usoni usimtizame kwa macho makali, umtizame kwa jicho la huruma na mapenzi makubwa, na kila saa umkisi. Ndio maana wanasema, si mnaona Ramadhani tunatakiwa tulishane. Ukimfuturisha mfungaji unapata ujira wa sawa wa somu yake aliofunga. Ukimfuturisha mtu mmoja, ila kiboko yake wanasema katika maidatu iftar, katika dastikan, katika meza ya chakula, ukimfuturisha mzazi wako wewe, mama yako akachukua chakula chako akapeleka mdomoni mwake, laqamun tadfa nakamatun, Tonge la mzazi wako linaondosha ghadhabu zake. Mtu akiwa na wazazi wawili, akiondokewa na mzazi mmoja tu, saufa yunadi munadi, basi hutangaziwa na mtangazaji yuko mbinguni, hata hamsikii, akiambia we Haruna, we Ali, we fulani, acha jeuri sasa. Miongoni mwa milango yako ya riziki mmoja umefunga. Kama ulikuwa unakopa kopa sana, punguza, utashindwa kurejesha. Nuru imepungua ya riziki kwa kuondokewa na mzazi mmoja. Vipi yule mtu ambaye hana wazazi wawili kabisa? Ndo wanashangaa wanawachuoni wanasema, tunamshangaa yule mtu ambaye eti ana wazazi wake wawili bado ana ugumu wa maisha namna kama hii, ameshindwa kucheza nafasi ya wazazi wake wawili. Lakini leo katika jamii tumeshindwa kusikiliza wasaya wa Qur'an. Allah kaagiza juu ya umuhimu wa wazazi wawili, mpaka mtu mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona Mtume kausia sana, kausia sana, kamwona mtu mmoja anakuja sema, ya Rasul, man ahaqu nnas bihusni sahabati, hebu nieleze ya Rasulullah, mimi nina familia na mke na mtoto, nani hasa hasa nimfikirie zaidi, ana haki kwangu kuliko wote wanaotangamana na mimi? Mtume akamwambia, ummuka. Ukipata kazi, mshahara wako wa kwanza kabla ya mtoto, kabla ya mama, kabla ya jamaa, ummuka, dili na mama. Mama, mshahara wangu wa kwanza huu hapa. Thumma man, kisha baada ya hapo Mtume asema mshahara wa pili tena dili na mama. Aha, kisha baada ya hapo nani? Mama tena, mara zote hizi. Thumma ai, kisha baada ya hapo ambia mfikirie na baba, kwa sababu baba ndo mwanzilishi wa familia. Kachoka. Kisha ambia, kisha baada ya hapo kuliani kwako kuna baba na mama, ni janna yako, ni pepo yako ya dunia na akhera. Kushotoni kwako kuna mke wako na watoto, ni masuhulia yako. Kwanza anza kudili na wazazi wako wawili. Basi mmoja akaja na mamake akawa anafanya kutufu pale Maka pale, anazunguka amembeba mamake mgongoni. Sahaba ambia, ya Rasul, hiya ummi, huyu ni mamangu, namfanyia wema ya Rasulullah. Vipi nimelipa angalau haki yake? Mtume ambia hata dharma moja hukulipa. Usifananishe jambo hilo, huwezi kumlipa mzazi. Mzazi ni mzazi wa Islamu. Ndio maana wale mitume waliokuwa wakifanya hiwar, majadiliano makali na wazazi wao, kama Nabii Allah Ibrahim, mzazi wake ni mushrikum billah, mzee Azar. Lakini angalia kauli zilizokuwa zikitumika kila akimwita ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, babangu kipenzi, babangu kipenzi. Kila kauli mzee anarudisha kwa ubaya tu, ya abati la taabudi shetani, usimwabudie shetani, usiabudu masanamu, ya abati. Mwisho mzee anamwambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, inaonekana unachukia sana miungu yangu ya masanamu bwana mdogo. La illam tantahi, kama hujakoma tabia zako kunilingania, la arjumannaka wahajurni maliya, nitakupiga mawe, nitakufukuza humu. Hakusema kwani yanauzwa mawe, hebu jaribu. Alivyoambiwa vile akamwambia salamun alaik saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, kama wewe utanipiga kwa mawe, mi nasema amani zake Allah ziwe juu yako. Wahajurni maliya, utaondoka hapa nyumbani. Yeye anamwambia saastaghfiru laka rabbi, we kama utanitimua mi ndo nitapata muda wa kutenga kukuombea istighfari na toba kwa Allah. Angalia maneno haya, innahu kana bi kathirul kalam kana bi hafia, Mungu kwangu ni mkarimu na inshallah atanikubalia, mi nitaka uongoke tu. Yani hata maneno harudishi maneno mabaya. Na kila mtume huoni ndani ya Qur'ani kamuita babake jina la kawaida. Wa idh qala Yusuf liabihi ya abati, ya abati inni raaitu. Angalia, hata Nabii Yusuf ni mtoto mdogo wa miaka 12 kajifunza kumuita babake abati, yani babangu kipenzi kabisa. Hizi ni hiwaru. Hakuna mzazi mbaya, na mbele ya watoto wazazi hawakosei. Kweli kuna baadhi ya wazazi katika society si mzazi bora, lakini wallahi mida mwanakuzaa wewe, msikilize sana mzazi wako.
Muhifadhi sana mzazi wako. Mimi unavyoniona, hata kama nimezaliwa na mushirikuna billah, watu ambao si Waislamu kabisa, yapaswa ni waheshimu, kwa sababu ndo aslul masala. Bila ya wao mimi singenguruma katika hutuba ya namna kama hii. Lazima wana ikramu yao. Mpaka Allah akasema wa inja hadaka, ikiwa wazazi watakulazimisha mambo ya kumwasi Allah, mambo hayamo katika sheria, kweli wamekuzaa. Tauhidi ni muhimu sana na wazazi ni muhimu sana, lakini wazazi wako wakaanza kukuelekeza mambo maasi makubwa, Allah asema fala tutihuma. Katika mambo ya dini usiwasikilize, lakini usiwakate. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema mkubwa katika mambo ya dunia, lazima uwahangaikie kuliko chochote. Niseme mambo machache sasa. Ukifanya tafiti, watu wengi wanaotaka kufanikiwa maisha, kizazi cha leo, wanasema kizazi cha leo ni kizazi cha nyoka. Hapa hapa msikitini, ukifanya tafiti, watu wengi hawatendi wema wazazi wao. La mwanzo, watu wengi hawakai na wazazi wao. Wazazi wapo vijijini, na ukimuuliza mtu hapa, Sheikh, mara mwisho lini ulimpikia baba yako simu? Lini? Sijui mwezi wa jana, hata hakumbuki, hajui hali ya mzazi wake. Vijijini maisha yake tunajua ni maisha ya dhiki na tabu. Vijijini hakuna umeme. Mara nyingine mzazi wako wallahi analala na giza, ile koroboi haina mafuta. Mara nyingine huyo mzazi wako aliokuzaa we baba wewe, unahangaika na watu duniani na wanawake wa kila sampuli, huyo mzazi wako leo amekunywa chai bila ya sukari, bila kitafunio. Mara nyingine kafa macho, analima mzee huyu. Analima nini mzee kama huyu? Hakupata bahati ya mtu kama huyu. Na tena sasa unamkuta mtu mzazi wake anamwambia naomba unitumie chochote mwanangu, kwanza simu yake hapokei, na kama amepokea kwa bahati mbaya, basi usijali mzee, nenda pale kwa fulani kwenye muamala wa M-Pesa na kutumia. Mzazi huyo anaondoka. Mara nyingine M-Pesa vijijini ziko mbali, na wallahi akifika ile sehemu unamzimia simu, unambloki mzazi wako. Mbona nimeambiwa katuma mwanangu, ambia mzee hakutuma, hamna hela humo. Huyu ni mzazi wako alokuzaa kweli. Wazazi hawa wamekulia madeni madeni, pressure, wanatamaa wewe ukue. Kweli leo hizi ndio fadhila zako ndugu yangu Muislamu, juu ya wazazi wako muhimu kama hawa. Tena babako akikupigia simu, ndugu yangu naomba mwanangu nije hapo kidogo mjini, angalia maneno, huna hata heshima. Wasubiri bwana huku, mambo sio mazuri, subiri nitakuita. Unamkemea mzazi. Mzazi abishani na wewe, yani mtu yoyote ametafuta janga kama ashawahi kumliza mama yake, yani tunaona kama ni watu wa kawaida. Ndio Allah kafanya hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Hutoboi. Yani hutoboi kabisa. Mimi nitakupa mfano mdogo tu. Nakumbuka mimi nilikuwa na maisha ya dhiki yaliyopitiliza. Yani maskini naweza nikasema katika Dar es Salaam ukitafuta tafuta wale maskini mimi namba moja. Wallahi wa billahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Mimi nishawahi kula jalalani, wewe umewahi? Naokota vitu jalalani nakula, nsije nikafa njaa. Kwa umaskini ule, mimi nina mzazi mmoja tu, sina baba. Mna bahati nyewe mnaita baba, ndugu zangu wa Kiislamu. Sijawahi kuita baba. Wewe unaye baba na una mpango naye, unabishana naye babako. Nikamchukua yule mamangu kijijini nikakaa naye. Nakumbuka siku hiyo mimi nalia, tumechemsha uji, uji wenyewe hauna chumvi, tunakula na mamangu. Yaani naona huyu nitamuua njaa huyu mama huyu. Akanambia mwanangu, acha tu basi nirudi. Nikamwambia hurudi, nife mimi ufe wewe, ukirudi kijijini tunarudi pamoja, lakini wewe ndo utakuwa funguo zangu, dua zako nazitaka sana. Watu wengi wamekumbuka tu awaladin salihin yad'u la, dua za mtoto mwema amuombee mzazi wake. Iko hadithi nyingine, dua za mzazi kwa mtoto hazisimami. Dua za mzazi kila siku. Mimi nilikwambia Allah, kukaa na mamangu ni dua, kukaa na mamangu ni dua. Tokea siku hiyo nimekaa naye, hata sikumbuki kama nishai kulala njaa maishani. Na kila nikiangalia naona maisha yanapiga hatua. Hizi ni funguo na haya ndio maelekezo ya Allah. Mshike mzazi wako, mtafute mzazi wako. Mzazi ana upendo, anatoka kijijini kabeba mkungu wa ndizi, anakuja Dar es Salaam hapa Ubungo, unamfokea tabu yote, mimi nilikutuma unaleta tabu. Na inawezekana mzazi wako akaja pale ndani kwako akapita kwenye sofa zako. Baada ya kupita kwenye sofa unaona kama anachafua, mama kaeni chini. Na pengine ukamwita mfanyakazi akamwambia hebu safisha hapa, alipita mama hapa. Unajua tena wazee.
Nikupe kisa kimoja nimalize hotuba yangu. Katika kisa kama hichi, kuna mzazi mmoja wa kike alimzaa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto, mtoto akawa ni kipofu jina lake, akawa ni chongo jicho lake. Akamlea, akamlea. Yule mtoto alivyoanza kwenda darasani au chuoni au madrasa, watoto wenzio wanamcheka, anasema ana jicho kama shetani. Mama akawa anamwambia mtoto wake kuwa na subira, jicho lako zuri. Mwisho mtoto anashindwa kwenda madrasa. Mama akamchukua mtoto akaenda naye mpaka kwa dokta, akamwambia dokta, naomba hili jicho langu uling'oe umwekee mtoto wangu, hilo lake bovu niwekee mimi. Operesheni ikafanyika, mama akabakia na alama kubwa na jicho bovu la mwanaye. Mtoto alipokuwa mkubwa kasoma, kaenda kusoma nje, kaoa na mwanamke wa kizungu Amerika kule. La mwanzo kabisa shukurani yake kambloki mama yake, hana mpango na mama yake, hana habari na mama yake. Mama kila akipiga simu hampati. Kaombaomba michango, kapanda ndege kaenda Ulaya. Hatafuti mali za mwanaye, ataka kujua tu mwanaye yuko hai. Kufika nyumba ya mtoto wake, wakatoka wajukuu zake kumwona yule mama vile alivyo, watoto wakakimbia wanapiga kelele. Baba anawauliza kulikoni, asema tumekutana na shetani mlangoni. Kufungua mlango anamuona mama yake alivyochoka, alivyozeeka, mnyonge wa matatizo. Amkumbatie mama yake, anaambia unaona ulivyokuwa na jicho baya kama shetani, unawatisha wanangu. Kilichokusababisha uje hapa Ulaya ni nini? Nitakuua we mama we, ondoka haraka sasa hivi Tanzania. Mama haamini, uchungu ukamshika pale pale, kadondoka chini, kazimia. Dereva taxi kaja pale, kambeba mama yule huku analia, akampeleka mpaka hospitalini. Alivyompeleka hospitalini wakampa huduma, baadaye kazinduka, akawa na mawazo mengi. Dokta akamwambia haya mawazo atakupelekea stroke. Ambia nawezaje kupunguza mawazo? Mtoto wangu nilomzaa ndo ananifanyia hivi kweli? Tahamaka mama akapooza, ubongo ukachanganyika na damu. Akaambiwa na dokta, sasa hali yako ni mbaya. Akaambia ni mbaya kweli, na hivi sasa dokta, mimi nishafikia sakarati mauti, anayeniua ni mwanangu. Na kuomba dokta, nipe kalamu na karatasi niandike wasaya. Hii barua moja kwa moja apelekewe kijana wangu, lakini msimpe, subirini kwanza nikate roho yangu. Mama akaandika aloyaandika, kisha akakata roho, hata hajamaliza vizuri. Barua akapelekewa mtoto wake. Kuifungua barua inasema, mwanangu, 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 nimekulea bila ya baba mwanangu, nimekulea kwa mapenzi mwanangu, sikuoni sikusikii, tumbo la uchungu linaniuma, ikabidi mimi nije nikutafute mwanangu, lakini kuja kama hapa Ulaya umeniona mimi ni shetani, nina jicho baya kama la shetani. Mimi nakuambia ukweli halisi, hili jicho baya hili wewe ndio ulizaliwa nalo, ulikuwa unachekwa na watoto wenzio, nikaona tabu mimi, wewe unaumia. Nikaenda hospitalini nikatoa jicho langu zuri nikakuwekea wewe, lakini sijakuambia ili usiathirike kisaikolojia. Nikaekewa mimi hili jicho baya la kwangu zuri nikakupa wewe ukue uwe na furaha. Hiyo ndio tamaa yangu mwanangu. Leo wewe unakuja kunzomea mimi, unaniambia nina jicho baya kama jicho la shetani, unanisema namna kama hii, unanikataa mzima mzima. Sasa mimi nakuambia inshallah, endelea maisha yako na watoto wako wazuri wasiokuwa na macho ya shetani kama mimi, ila wewe ndo unaniua mwanangu. Mimi nasema endelea, ila nakwambia waila liqa yauma yujma'u Allahu lawalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Allah atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, tutakutana kwa Allah. Mama akafa. Yule bwana kuifungua ile barua, kuona wema wa mzazi namna hii, ndo atakamshukuru leo mzazi wake. Si lazima mzazi akwambie nilipitia haya, nilipitia. Kuna wazazi wengine mpaka mzazi wako astaghfirullah, anaziniwa kwa ganga kwa sababu ya mimba alokubeba wewe. Kila anaposikia uchungu tu anataka we mwanangu, mbona anaduma mwanangu, hajakuhadisia yote, we mshukuru tu, kuna mengi yamepita hapa kati hapa. Anakuja mbio ili amtake radhi mzazi wake, anamkuta mzazi wake anazikwa Muislamu. Ole wake yule mtu ambaye mama yake kamfilia ana kinyongo, baba yake kamfilia ana kinyongo, huyu hafanikiwi. Labda tumsaidie baada ya Ijumaa, tuangalie kama njia za kumsaidia zipo.
Tunamwomba Allah atujalie tusamehewe na wazazi wetu. Tunamwomba Allah wale ambao wamekosana na wazazi wao angalau kimaneno awasamehe kwa utukufu wa Ijumaa. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.